Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya mama wakwe wana hivi vijimambo. Kusema kweli sio vijimambo vizuri na vipendezi. Kuna baadhi ya wazazi utakuta mtoto wake anaenda kuoa, akishaenda kuoa anaanza kumwambia asiende kupanga, akae pale pale nyumbani na nani, na yule mkewe. Sasa kamwambia mwanao akae pale pale nyumbani na yule mkewe, basi usifanyaje, usiwafanyie vituko eh. Kumbe wewe unavyoambia akae pale pale, ili mradi una mipango yako mwenyewe umeipanga au umeipangilia, kwa sababu kama mwanao kashaamua kwenda kuoa kwa hiyo anataka kaanze maisha na nani, na familia yake pale nyumbani, aondoke. Asa mtu kaoa hapo tena anataka tena kwa pale nyumbani na ule mkewe. Kweli jamani, baadhi ya wazazi hivi vijimambo sio kwa sio vimambo vizuri. Utakuta anamwambia akae pale na mkewe, hela kula asubuhi atakaachiwe yeye yule mzazi. Akiachiwa yule mkwewe, yeye ananuna. Tena ananuna kabisa, usiku nzima ongei na mkwewe, mkwewe hata akimsalimia haitikii. Kisa kwa nini hela kula achiwe yeye? Kwa hiyo yeye asubuhi mwanae akiondoka, hela kula achiwe yeye pale. Kila kitu, yaani kila kitu anataka kipanga yeye. So kama pale mkwewe kaachiwa hela apange hiki na hiki na hiki, a. Hasa kusema kweli baadhi ya wazazi acheni mambo. Kusema kweli mnawakera wakwe zenu. Mnawakera yaani mpaka mtu sana juta. Ndio maana mwisho wa siku hata mtu akasema, ndio maana hata akona fursa hata mumewe waondoke kabisa wakapange kuliko hata anapokaa pale na wewe. Sasa basi kama akaa pale na wewe kuwa mstaarabu. Wewe ushakubaliana nao ataka akae pale. Na ukiangalia hivi mtu ana mumewe na mumewe hela anamwachia na anataka na mwanae tena amwachie hela, mtu mmoja huyo huyo. Kama una michezo yako pambana nao mwenyewe, una vikoba vyako pambana navyo mwenyewe. Hasa hivyo vikoba vya kwako wewe ndio unataka watu makasiriko. Unataka uwabane wenzako kisa una vikoba. Utakuta mimi mama sasa hivi hawaogopi dudu wala mende, wenyewe wanakwambia. Utakuta mama mtu mmoja ana vikoba vitatu vitatu. Mama mmoja ana vikoba vitatu, unashangaa. Jumatatu anaenda vikoba, Jumanne anaenda vikoba, Jumatano anaenda vikoba. Mpaka unamuuliza kwani una vikoba vingapi? Mtu mmoja hapo bado michezo. Mama huyo huyo ana michezo, ana mchezo wa 10,000 huyo, ana mchezo wa 5,000 huyo, ana mchezo wa kila siku 2,000 huyo. Mtu huyo mmoja kazi hana, kakaa tu nyumbani. Wenzake ndio wakafanyaje? Anawafanya wenzake vitega uchumi vyake. Hapo hapo bado anawaha huyo mtu. Sasa hayo mambo kwako wewe mengi, usiwabane mwenzako. Mwenzako kaolewa kaja pale kukushika mwana na mwanao, mwache. Sababu hata yule yeye mwenyewe naye binadamu. Yeye mwenyewe pale anapoachiwa hela, kuna vitu vingine, hela nyingine anakuwa na banabana, kuna kitu atatamani, atabidi afanyaje akanunue. Kwa hiyo yeye akitamani kitu mpaka akufuate wewe akuombe, akwambia mama mimi na shida kitu fulani. Na wewe huwezi ukampa kwa sababu mwenyewe una vitu vyako vingi, hauwezi ukampa. Kwa jamani, baadhi ya akina mama muache, sio wote. Bali kuna mama wengine wanajielewa, kuna baadhi ya mama wengine ndo kama hivyo akili zao. Kwa hiyo acheni kwa bana wakwe zenu. Yaani sio kwa unaona mpaka ule mkwe sasa hadi anahisi vibaya. Si huyu mama vipi au anamtaka mwanae nini? Na ndio maana muda mwingine mpaka mnaambiwa vibaya kutokana na nini? Na mambo yenu na mambo vyenu. Mtu siku amenini tu pale au asafikiria mwanao anaondoka asubuhi, utakuta baba mwingine anaondoka saa 12 au saa 11, wewe umelala na mmeo ndani. Kwa hiyo mwanao ndo atoke ndani kwake aje kugonge wewe, akuachie hela kula kweli. Kusema kweli, baadhi ya wazazi wengine mnapenda kujitukanisha. Japo kama mnapenda kujifanya nyinyi amsikie maneno ya watu sio wanayoongea, hamna kusikia, mnasikia na yanaumeni sana. Sema tu ndio hivi mnaifa mnapotezea, ila kwa umma yanawauma. Wewe asubuhi asubuhi mwanao anatoka huko anaanza kuamsha, mama mama, wewe tena unaamka kikanga kimoja, mamako mwanao anakuachia hela, akitoka hapo anaondoka. Yaani lazima tu watu watahisi vibaya, huyu na mama yake wapo vipi? Kwa hiyo jamani, baadhi ya wazazi acheni hivi vitu. Acheni kabisa. Na ndio maana utakuta mtu mwingine anavumilia mkeo, anamwambia hivi, sikia, wewe kama umeamua kukaa hapa kwenu, hutaki kwenda kupanga, mimi nimechoka maisha, nafanyaje? Naoishi hapa na mama yako. Yaani kutaka ule mama yako mko ucheke naye siku hiyo hela aachiwe yeye. Ukiachiwa yeye tena siku mkwe sana akiachiwa hela anaanza kumwambia yule mkwewe yule, umeachiwa shilingi ngapi? Anaanza kumuuliza, wewe si kubwa ule. Unavyomuuliza umeachiwa shilingi ngapi, wewe nakuhusu nini? Ndio atakampangia vitu vya kununua. Anamuuliza umeachiwa shilingi ngapi?
Hasa hapo sikia, hapa sisi tunataka nyama, yaani vitu wanavyomtajia, yaani hadi ile hela ambayo hela iliyoachwa ile hela inakuwa ndogo. Ili mradi tu amkomoe yule mwanamke. Utakuta anamtajia vitu ko, basi mdada watu anakula utakuta anajibana anajibana, hela hadi imeisha. Anamwambia mama hela imeisha. Imeshaje ile hela? Mwanangu kumbuka natafuta hela huko. Vitu gani natulisha? Yaani utakuta mdada anajibana anajibana, sasa mwisho wa siku sisi hela inakuwa ndogo. Kwa hiyo bora anunue kitu ambacho kinatosha ile hela. Ndio kile kitu ambacho kinatosha, yule mama akinunua pale labda mboga fulani, ajifanya ile mboga ya hali ile mamko. Jamani, baadhi wanaokaa na wakwe hizi tabia wanazielewa vizuri tu. Utakuta akinunua yule mwanamkwe pale mboga ambayo yeye anakwambia mboga haya, wakati ile mboga anakula vizuri ni mradi tu. Utakuta ile mboga ile mama yake mwenyewe anapika ile mboga vizuri, anaweka pale, mama njoo tule. Mimi unajua kabisa mimi mboga sili umepika. Utakuta anasusa hadi kula. Anasusa kabisa kula, anakaa na njaa kuanzia ile mchana, usiku yeye anasusa tena kula. Jioni mpaka mwana anaporudi. Akisharudi pale mwanae anaanza kumlalamikia. Hivi mwanangu, mimi nimekuzaa leo hii bado nile matunda yako, mwisho wa siku nakuja na nazidi tu kuteseka. Mpaka mwanae amuuliza, mama shida nini? Si mkwe mwanani mkeo. Ela unamwachia na vitu anavyotupikia hapa nyumbani hata vieleweki. Ukiona kitu anachokupikia basi ni kutokana na nini? Na hela aliyoacha mwanao. Sasa wewe unataka afanyaje? Kama mwanao kaacha 10,000 au 8,000, unataka kupikia Yesu nyama ya kuku, tena mama wazazi kama hasa wanataka kuku wa kienyeji, hapo viungo bado, mafuta bado, vitu kibao, kuna mkaa, kuna vikorokoro gani, vitu ko. Sasa utakafanyaje huyo mkweo? Au aende akadange ili mradi aongezee pale vile vitu baada ya kufurahisha wewe. Acheni jamani baadhi ya wakwe. Yaani kuna baadhi ya wakwe wengine ukienda kuolewa kwenye familia yake mpaka unajuta. Mpaka unasema kweli hapa mkwe ni naye na ninatamba naye. Yaani kuna baadhi ya wakwe wengine yani vichefuchefu mpaka vichefuchefu tena. Na ndio maana utakuta mtu anamshawishi mumewe waondoke pale kwako. Na akishaondoka utakuta anaanza kupigia ndugu na jamaa. Mama mkwe kama wewe anakupa na hila. Tena usiombe katika maisha yako upate mama mkwe ana hila. Wakiondoka tumwambia mama, basi sisi mwezi ujao tunahama, tunaenda kuanza maisha huko, tunaenda kupanga sehemu fulani na chumba tushapata. Utakuta anaanza kumwambia mwanae, kwa hiyo mmeamua mnikimbie wewe na mkeo, Kwa hiyo mnaamua mniache mimi hapa mwenyewe. Hasa kuache mume mtu una mume una kuache mwenyewe. Mtu hapa ulipo una mume wako, una watoto wako, wewe paka ukae na wale. Kama kweli unawapenda unataka ukae nao, basi kaa nao vizuri. Wewe unawapenda, hutaki wakuache, unataka ukae nao watoto wako wewe unaangalia. Basi kaa nao vizuri. Kaa nao vizuri wote wenyewe watu waenda kupanga kwa sababu si unaishi nao vizuri. Ila hamna. Wewe unataka mwanao aende huko akaoe, akishatoka pale yule mwanamke pale wewe unataka mfanye kama mfanyakazi wako. Utakuta hela atakaachiwe yeye. Yule mwanamke pale vitu anaenda kununua yeye. Change nini nini vitu ambayo hela itaobaki ya kwake yeye. Anaweza kumwambia mkwe, haya pika au fanya hivi. Yaani pale mkwe kaolewa kama tena mfanyakazi. Sasa yule mwanao kwenda kumuoa sio mfanyakazi, yule ni mkewe. Wewe umehesabu yako kufika pale unaweza kufanya mfanyakazi. Maana wako wengine ukishafika pale fanya mwanangu sasa kae mbali, kumbe yule mwanamke yule atakayefanya kazi wake. Utakuta mdada watu hata akitoa zake nguo anafua, yeye anaenda kuingia ndani ndo anachukua mashuka yake, majinzi ya mumewe. Anaenda pale mke wangu na mimi hizi hapa mbili. Akufulie. Wewe fikiria yule mdada watu afue nguo zake, afue nguo za mumewe, aje tena afue nguo za kwako wewe na mume wako. Mume wako umeolewa wewe, hajaolewa yeye. Yeye aliolewa na mumewe ndio anafua nguo za mumewe. Unaweza kuchukua manguo yako, mashuka yako, unamtupia pale mkoti na yeye afue. Jamani, acheni baadhi ya watu. Na ndio maana utakuta mtu mwingine anakasirika, anaambia kabisa mumewe, mimi maisha hapa kwenu napoishi na mama yako mimi siyawezi. Mimi kama huwezi kuondoka hapa tukakae sehemu nyingine tukapange. Mimi naondoka kwetu au nipe talaka yangu, kila mtu afanye maisha yake. Kusema kweli baadhi ya wazazi mnafanya mpaka watoto zenu wanaomba hadi talaka, wanataka hadi wanapeana hadi talaka kisa nyinyi wazazi. Wakati bora kama tunapeana talaka kwa mambo mengine nyinyi wazazi ndio mweke sawa, ila wewe mzazi ndio unakuwa chanzo mpaka wale watoto wenu wanapeana talaka. Mwisho wa siku sasa unakaa pale huu, haya, mwanao kampa talaka, mtoto wake karudi kwao. Mwanao tena akakaa ana mke ana nani? Unapofikia hata utahisi vibaya. Kwa jamani, baadhi ya wazazi acheni. Acheni, maana kuna baadhi ya watu wengine walio wamezaa, basi nakwambia utafikiri sisi wamezaa maalimasi, si madhahabu, kisa kazaa huyu mwanangu mimi nilimpatia tabu, si nilimpatia nini? Hasa kama ulimpatia tabu ndio nataka kulipe.
Kwa sababu yule hata kama pale akiondoka, akienda kuishi mbele kuna mkewe. Wewe hata kama ukimpigia simu una shida na kitu, wewe ni mzazi wake, lazima tu atakuwa anakutumia. Labda nyingine hata utakuta hata mwenyewe hujapiga, mwana tu mwenyewe anajiongeza. Ah, mama hapa mimi nakutumia hela, Kwa hiyo jamani, baadhi ya wazazi acheni hizo tabia zenu. Sio tabia nzuri na hazipendezi. Mtoto unataka ukae naye pale pale mtoto wako. Basi kama unakaa naye, mkaa naye vizuri ule mkweo, ishi naye vizuri mkweo. Hamna. Akiondoka utake, ukikaa naye pale unamtesa. Sasa unamtesea nini? Kwa hiyo jamani, baadhi ya wazazi acheni. Yaani mwisho wa siku mpaka mtoto wako sasa anakuwa anakuvumilia mpaka mwisho wa siku anakuchoka. Yaani anakuchoka kabisa mpaka anajiuliza kwani mama huyu ana tabia gani? Mtu mpaka anachoka. Acheni jamani baadhi ya wazazi. Na chengine kinachowafanya mpaka wafanye mambo kama haya kutokana na nini? Na mambo yao. Mtu mmoja huyo ana vikoba, ana michezo, ana makausha damu. Na ndio maana mnachongangania hivyo kwa watoto wenu. Watoto zenu wamekuwa, waacheni kazi maisha mbele. Wewe mtoto wako hapo hapo, mkwe upo hapo hapo, mwanao yupo hapo hapo. Mwanao anatoka kuoga tena ndo kavaa kitaulo, wewe umekaa tena ndo pale pale unamwangalia, si aibu hiyo? Unachotaka kwa kaka na mwanao hivi kitu gani? Jamani, baadhi ya wazazi jieleweni, sio wote, baadhi yao. Mjielewe, acheni hizo tabia, sio tabia vizuri hivyo vijimambo. Acheni kuwafanyia wako zenu vituko. Siku mnaenda kuoa mnakuwa mna furaha na mashamshamu yote. Mpaka mtoto wa watu mnasema kweli hapa mimi familia nimepata familia nzuri. Sasa kumbe unapofurahia vile, kumbe ya mbele linalokuja la mbele yako ulijui. Linalokuja ndio linafurahisha hatari. Mnaenda pale mkwe wangu sijui nini, furaha tele, unaenda kumchukua mtoto watu vizuri. Ukishatoka hapo unaenda kufanya kama mtoto watu kama yule mfanyakazi. Kwa jamani, baadhi ya wazazi. Alafu unakuta ndio utakuta watoto wengine wako wengine ndio kama hivyo, akishatoka kwao tu ana mdomo, akifika pale vitu unavyomwambia yeye ndo anaanza kukujibisha, unaanza. Mwanangu hapa sio mwanamke huyu. Mkeo mimi akikaa ananiambia maneno machafu. Akikaa utakuta mwingine anamwambia tu labda neno zuri. Ah, mama bwana kitu fulani chofanya sio kizuri, mkwe ndo anamwambia. Akirudi mwanae aifanya akatukanwa. Mimi leo mwanao mkwe hapa mkeo kanitukana hatari, kanijazia majirani yote. Mpaka mtu anashangaa majirani wamekuja saa ngapi? Unakuta baba kuna kitu alikifanya yule mkwewe. Anamwambia bwana mama, kitu fulani tulifanya mimi sijapenda, sio kitu kizuri. Anakuta anamwambia una mamlaka gani kunikanya mimi? Mimi yani mimi naweza nikafanya kitu kwako kwa kibaya. Yaani unaongea tu maneno mazuri, maneno ya kawaida. Usiku akija mwanae anamjaza. Mimi mwanangu hapo nilipotoka toka nikulee mpaka umefikia hapo hujawahi kunitukana hata siku moja, hata sonyo lako silijui mwanangu. Leo hii huyu mkeo mimi anafikia kunitukana matusi ya nguoni, yaani mpaka anamwambia sasa matusi ya nguoni. Utakuta sasa ndo mwana yenyewe kama ndo anamsikiza tu mama yake, utakuta anaenda anampiga mkewe, anaenda kule, utakuta mwisho wa siku wewe unakuwa unanyenyesea mama yangu, mimi mama yangu mimi sijawahi kumtukana. Ndio tabia gani unamtukania mama yangu? Na utakuta watoto wengine utakuta wanasikiza sana mama zao. Ndio yule mzazi wako lazima umsikilize, msikilize pia na mkeo. Sio tu mama yako akwambia kitu, wewe unachukua vile vile moja kwa moja, hata usikii wala nini, ndio unampiga mkeo. Mwenzako unapopiga mkeo ndani huko, mwenzako nje anafurahia. Tena kwanza anachekelea. Hasa mwisho wa siku unampiga mpiga, kumbuka yule mtoto wa watu. Katoka kwa kwao, hujui ana magonjwa gani. Kuna wengine wana watoto watu, wengine wana vifafa, wengine wana magonjwa kibao tu, kila mtu ana magonjwa yake. Sasa unakuja unampiga piga mtoto kupuka kuzimitia ndani huko, unafikiri pale matatizo yana nani? Au pale akija polisi watamkamata mzazi wako, watamkamata yeye kwanza, alafu ndo mpaka kishafanya uchunguzi, ilikuwaje ilikuwaje ilikuwaje, wewe ushafanyaje? Ushakaa sana kituoni. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu msipende tu kuwasikiliza wazazi wenu wanavyowaambia, nini mnabeba hivyo hivyo. Sio mkweo hapa, sio kanitukana, kanijazia majirani. Wewe si majirani yako unawajua? Na majirani nyumbani kwenu pale si wote unaongea nao. Wewe mfuate jirani yote kwa unamuuliza, eti nasikia leo eti mke wangu kamtukana hapa mpaka nyinyi mkajaa majirani. Ndio utaposikia majirani wanapokuambia kweli au sio kweli. Chunguza kwanza kitu. Sio kitu mtu tu kakwambia wewe ndio unakibeba hivyo hivyo. Kichunguze kwanza. Ukienda kweli ukiuliza, kweli mtu anakuambia kweli bwana, leo mkeo alichomfanyia mama yako sio kitu kizuri. Kweli na ukishatoka pale unapomuuliza mtu mwingine kweli. Na mwingine tena akikwambia hivyo hivyo ndio unaanza kufuata mkeo, unaanza kumwambia sasa mbona umefanya hivi mama? Hivi na hivi. Hapo sawa. Ila utakuta mtu mamako tu anapokuambia vile unaenda tu unampiga mdada wa watu.
Unampiga mtoto wa watu, mjua na magonjwa yake gani huko. Haya, mwisho wa siku kuja kupata tatizo, ukija kuchunguza kumbe mama yako hajatukanwa, hajaambiwa neno lolote baya, hajafanywa kitu chochote ambacho kibaya. Kwa kuwa wewe unakurupuka kurupuka tu, uulizi ufanye chochote. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu acheni hivi tabia, baadhi ya wakwe msipende kuwafanyia hivyo wakwe zenu. Mna kila wakwe zenu, mtu mpaka anajuta. Tena sasa utakuta mwanae anamwambia kabisa, akienda kuoa kule ule mwanamke anajua kabisa kama huyu hapo anaishi kwao. Na utakuta anamwambia kabisa mimi kukaa na mama yako siwezi. Utakuta mwingine tu anajua tu kama kuishi na wakwe wako wana matatizo, baadhi yao wana matatizo. Anamwambia kabisa mume, anambia mimi kuishi na wewe pale kwenu mimi siwezi. Na yule mwanaume anamwambia kabisa yule mwanamke, bwana mimi pale nikishakuoa wewe tu pale mimi nyumbani mimi nahama. Kwa yule kule hata kama anavoolewa anajua kabisa mimi nishafika pale. Hatukai siku nyingi. Mume wangu anafanyaje? Anahama pale nyumbani kwao, tunaenda kupanga na kuanza maisha yetu. Wewe sio ukishamwoa mwenzako anakubaliana kabisa, mkubaliana kabisa, ukishafika pale unahama. Anakuja huku anakaa mwezi wa kwanza umeisha. Anakushangaa mbona uhamii tena utakuta usikie hata kuongea na madalali. Ndio kwanza ana maisha yake mengine, kwa maisha yanaendelea mpaka mtu anakuuliza, wewe tumekubaliana kutufika hapo utahama. Mbona sasa uhami? Ah, mama mimi ananikataza. Mama anakukataza nini? Wewe mtoto wa kiume, acha kupelekwa pelekwa. Wewe mtoto wa kiume jisimamie mwenyewe maisha yako. Mamako akakusimamia kipindi hiko, wewe uko mdogo, sasa hivi ushakuwa mkubwa, unajua baba, unajua zuri. Kwa hiyo wewe kishafikia muda, unamwambia sasa mama, hiki kitu ulichoniambia mimi siwezi, mimi sasa hivi niko hivi niko hivi. Sasa wewe kwa kupelekwa pelekwa hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, baadhi ya wakaka muwe waelewa. So mnapoambia tu na wazazi wenu mnafanya fanya tu ili mradi kwa kitu. Na nyinyi baadhi ya mawakwe, acheni hizo tabia, sio tabia nzuri, acheni hila. Yaani hiyo ni hila. Acheni, sio tabia nzuri. Fikiria kama wewe ndio umeolewa, mtu anafanya vitu kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Sasa lazima ujisikie vibaya. Alafu sasa utakuta mawakwe wenyewe ndio kama hivi. Utakuta kwenye unaenda mkwe kitibutibu, ukienda pale huyo mama mkwe wenyewe watoto wake amekaa kwa watoto wake wa kike karibuni 7 hawajaolewa. Hapo pale pale. Sasa fikiria ndio uko peke yako. Yaani unatoka kwenu mnene, umefika pale siku mbili tu unakonda. Mdomo wa mawifi, mdomo wa mamkwe, na ukiangalia wote mnaonana ndo kabisa hata mkaishi, hata ukaishi mbali. Mkionana kwa siku za misiba, siku za mashughuli. Kwa hiyo acheni jamani, baadhi ya watu sio tabia nzuri na hazipendezi. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.